بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445 biidhnillahi ta'ala, katika darsa ya baada dhuhur tutaanza kusoma risala Nubdhatun fi al-Aqiidati al-Islaamiyya, Nubdhatun fi al-Aqiidati al-Islaamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى ni katika wanaovyuoni muasirin, bimaana wameishi katika asri hii ambao sisi tuishi, na ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala, kadhalika ni katika wanafunzi wa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen ajulikana kwa ilmu yake na vitabu vingi alivyoviandika rahmatullahi alayhi katika fani mbalimbali, bali tuweza kusema kuwa takriban kila fani ameandika kitabu, isipokuwa sijaona kitabu katika fani ya tajwid peke yake, lakini fani zote zilizobakia ukitaja utamkuta Sheikh Ibn Uthaymeen ana kitabu ameandika. Hata ukija katika lugha utakuta ameandika katika balagha, katika sarf, katika imla, katika nahwu ana shuruhati nyingi, al-Ajrumiyya, hata Alfiya ibn Malik amefanyia sharh. Ukija katika fiqh, bahrun la sahila lahu. Ukija katika aqida kadhalika na tauhid. Kwa taja fani yote utaona Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala adla bidalwihi rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, fahuwa imamun min a'immati ahli sunnati wal jamaa. Na ilmu yake hakuna anayeweza kusema kuwa hawataitia dosari aina yote, ni jambo ambalo lajulikana hata kwa wasiokuwa watu wa sunna pia wakiri hili jambo, ilmu ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Ameandika risala akaita kwa jina Nubdhatun fil Aqiidati al-Islaamiyya, na hii risala ni tofauti na risala ya Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa. Ana risala mbili ndogo, wakati mwingine mwanafunzi aweza kuchanganyikiwa. Hii ni tofauti. Hii risala ameeleza ndani yake nguzo za imani, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Akaeleza namna gani atakikana Muislamu aitakidi katika hizi nguzo sita za imani, na hili ni jambo ambalo ni la wajibu kwa kila Muislamu, sababu hizi nguzo sita ikikosekana nguzo moja peke yake, maana yake yule mtu si Muislamu. Kwa hivyo kuna dharura ya Muislamu kuzisoma hizi nguzo sita azifahamu. Ndiyo nguzo za iman zinazomfanya mtu akabakia kuwa huyu ni Muislamu. Tutasoma utangulizi peke yake leo biidhnillahi taala, kisha kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Qala rahimahullah taala, bismillahir rahmanir rahim. Muqaddima. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallama tasliman. Amma ba'd. Qala fa inna ilma at-tauhid أشرف العلوم وأجلها قدرا. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hakika ilmu ya tauhid ndiyo ilmu iliyotukufu kuliko ilmu yoyote nyingine, ndiyo ilmu iliyo na heshima na cheo kikubwa mno, kwa sababu umuhimu wa elimu watizamwa na kile kinachosomwa katika ilmu ile. Ukiangalia tauhid, anayesomwa hapa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikawa ilmu ya tauhid ndiyo ilmu tukufu kuliko ilmu zote, kwa sababu anayesomwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni wajibu juu ya kila Muislamu kumjua yule anayemwabudu. Qala wa aujabuha matlaban, na ndiyo ilmu ambayo ni wajib zaidi kuitafuta na kuisoma. Limadha? Qala li'annahu al-ilmu billahi ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi wa huquqihi ala ibadihi. Sema kwa sababu hii ilmu ndiyo ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuyajua majina yake na sifa zake na haki za Allah juu ya waja wake. Huwezi kuifahamu haki ya Allah juu ya waja wake mpaka uisome tauhid. Wali'annahu miftahu at-tariqi ila Allah ta'ala wa asasu shara'ihi, na kwa sababu hii ilmu ya tauhid ndiyo funguo ya njia ya mja kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi mja kumjua Allah na kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka amsome na isome tauhid kisawasawa. Bali wa asasu shara'ihi, tauhid ndiyo msingi wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna sala, kuna saum, kuna zaka, kuna haji, kuna jihad fi sabilillah na mengineyo katika yale ambayo yamewekwa katika sheria ya Allah. Lakini haya yote haya ambayo ni misingi mikubwa katika Uislamu, ikiwa kutakosekana tauhid, maana yake kila anachokifanya yule mja hakikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ule umuhimu wa tauhid ni kuwa kila anachokifanya mja katika amali, ikiwa imekosekana katika maisha yake, umekosekana msingi wa tauhid, basi amali zake hazina faida yoyote, wala hatalipo chochote kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnah haba'an manthura, itakuwa ni kama vumbi lililopigwa na upepo, hakuna faida yoyote ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu chini kuna shirk, chini kuna kufra, kwa hana msingi. Tauhid ndio asas ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishalifahamu hilo Muislamu, waona sasa hivi umuhimu wa Muislamu kujifunza tauhid. Tuzungumzia jambo ambalo ukiwa huna basi huwezi kuwa Muislamu. Qala walidha ajma'at ar-rusul ala ad-da'wati ilayhi, kwa sababu hiyo kwa ijma' ya mitume wote hakuna ikhtilaf baina ya mitume kuwa kitu cha kwanza kabisa walichokuwa wakilingania nini? Ni tauhid, biijma' ar-rusul. Na hapa ndiyo tupata faida kuwa da'wa yoyote, ayi da'wati ayan kanat hadhihi ad-da'wa, ikiwa ile da'wa Msingi wake hautakuwa ni wa kulingania katika tauhid, fahiya da'watun fashila, ni da'wa ambayo itafeli. Na ndio maana muona katika uwanja wa da'wa yako makundi mengi sana, lakini mengi katika haya makundi mnaona yaanguka na yafeli katika da'wa kwa sababu ya kutoweka msingi wa kulingania katika tauhid, kuweka mbele na kuupa kipaumbele. Mtu alingania miaka yenda miaka mingine yaja, hata siku moja hatoi khutba ya Ijumaa kuhusu umuhimu wa tauhid au kuwafundisha watu tauhid ni kitu gani. Miaka yenda miaka yarudi, hakuna hata Ijumaa moja mtu atatoa khutba azungumzie kuhusu shirki na hatari yake. Miaka yenda we, ndani ya misikiti hakuna darasa hata ya risala moja ya tauhid, watu wakafundishwa kuwa hii ndiyo tauhid. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, huu mujtamaa tunaoishi na watu wanavyozungumza kuwa kuna muozo katika maadili na mengineo, lau kama vijana wetu wataisoma tauhid na wafundishwe tauhid, matatizo mengi katika yaliyoko katika mujtamaa yataondoka. Usiniambie kuwa vijana wamekuwa waizi kwa sababu wamekosa kazi. Kule kuiba pia ni kazi, tena kazi ya hatari sana, sababu akishamuibia yule anayemwibia aweza kuuawa, aweza kupigwa kaumizwa, lakini afanya kazi ngumu, aenda amshika mtu kabari, ampokonye, akimbie. Hii kazi kubwa hii yashinda kuuza mihogo. Lau kama angekwenda akachoma karai hivi akaanza kupika mihogo akala riziki ya halali, ile ni sahali kuliko kuiba. Kwa sio sababu eti hana kazi ya kwenda kuiba. Ikiwa amekwenda kuiba, maana yake ana nguvu, aweza kufanya kazi. Sio sababu kuwa vijana wamekosa kazi wamekwenda kuvuta unga, afana Allah wa iyyakum, wamekwenda kuvuta bangi. Wako vijana wengi hawana kazi, hawavuti bangi, hawaliunga. Asasi ya matatizo ni kutomjua Allah nani. Wallahi, lau kama mwanadamu atamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuyafanya hayo tuliyotaja, sababu ajua kesho kuna hisabu, nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yuwajua kuwa Allahu shadidul iqab, kama vile ajua kuwa Allahu ghafurur rahim, akatubia kwa Allah na kurudi kwa Allah. Na ndio maana ukiangalia mujtamaa wa masahaba utakuta walikuwepo watu maskini kikweli kweli, maskini kabisa, kiasi cha kuwa mtu ataka kuoa hana chochote cha kumpa mahari yule mwanamke. Kisa makijua ni maarufu, iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata kama ni pete ya chuma pia. Jamaa arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina chochote. Aulizwa, hal tahfadhu shay'an min alquran, je, wewe wahifadhi chochote katika Quran? Qala na'am, surat kadha wa kadha wa kadha. Akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichokihifadhi katika Quran. Huu ni mfano tunakupa ujue ile hali waliokuwa nao masahaba, lakini hakuwa waraibu waraibu ati wala hiki wala kile, waraibu waraibu, hakukuwa na mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu ni mujtama uliolelewa katika kumtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya Makka alingania katika nini? Tauhid. Mwaka wa 10 yafaradhishwa ibada ya swala, kisha waendelea kufundishwa tauhid mpaka afanye hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam, aondoka aenda Madina. Kule kukashuka sheria, na kwa kuwa wale masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wamelelewa katika misingi ya kumtambua Allah, ndiyo maana yale mambo waliyoyazoea katika maisha yao, wanapoambiwa tu siku ile ile kuwa leo ni haramu kufanya jambo kadha, pale pale wakomeka. Sababu wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, na wajua uzito wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Iliposhuka hii aya, kuna masahaba walikuwa tayari katika nini? Kikao cha kunywa pombe.
Haijaharamishwa. Iliposhuka hii aya mpaka ikafika fahal antum muntahun, je, mtakomeka na kuacha hilo jambo? Hapo hapo watiliwa pombe, wasikie hizo aya za somo, wamwaga pale pale huko wasema intahaina intahaina, tushakoma ya Rabb, hatufanyi tena, maadamu ni haram haram. Wakamwagilia mbali pombe zote. Nini? Sababu nyoyo zao zilikuwa zimejengwa katika kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho, kujiepusha na makatazo. Na hii ndiyo siri ya da'wa ya mitume wote. Utakuta Nuh alayhi salatu wassalam akaa na watu wake miaka 950 ya da'wa. Kuna baadhi ya watu wanasema Nuh aliishi miaka 950. Hakuishi miaka 950. Nuh ameishi zaidi ya miaka 950. Miaka 950 ni ya da'wa peke yake. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Ile ni pale alipokaa awalingania, asema nini? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Tauhid. Miaka 950 alingania katika tauhidi peke yake. Kisha wama amana ma'ahu illa qalil, walioamini ni watu wachache. Lakini je, Nuh alifeli katika da'wa yake? La, waliofeli ni wale waliomkanusha, kesho watakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Lakini yeye alifanya da'wa yake, ma ala rasuli illa balagh, alifikisha kama alivyoamrishwa na Allah. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mitume wote waliopita. Yusuf alayhi salatu wassalam afungwa jela kwa dhulma. Ndani ya jela wale mabwana walipokuwa wamuuliza kuhusu tafsiri ya ndoto, mwanzo waambia nini? Ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar. Awasomesha tauhid ndani ya jela. Lau kama mmoja wetu leo atafungwa jela, itakuwa visa kule ndani ni vipi atapindua mtawala, vipi bwana, serikali gani? Hata habari na hayo hana. Alingania katika tauhid ndani ya jela. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mitume wote waliopita, huu ndiyo msingi alioanza nao mwanzo kuonyesha umuhimu wa hili jambo. Mwanzo kabisa tauhid. Na siri ya kujua da'wa ni ya haki ama ni ya batil. Ukitaka kumjua mlinganizi ni wa haki ama ni wa batil, mtizame katika msingi huu, mtizame katika msingi wa tauhid. Yukoje katika kulingania katika tauhid? Kwa hata kabla hujauliza, tuseme humjui kweli, lakini ukimwangalia akwepa katika kuwasomesha watu tauhid, jua huyu hayuko katika haki. Haiwezekani afuata mfumo wa mitume wa Allah kisha isiwe msingi wa da'wa yake nini? Ni tauhid. Haiwezekani. Na kuna shubha ambayo baadhi ya watu waitumia shubha, wasema kuwa kwa nini bwana yule mwingine mlinganizi atalingania katika akhlaq, na mlinganizi mwingine atalingania katika khilafa, na mlinganizi mwingine atalingania sijui katika kitu gani, alafu nyinyi masalafi nyinyi mtalingania katika tauhid. Kwa hivyo hao watakuwa washirikiana wote, malengo mmoja. Hakuna mtume aliyetumilizwa kulingania katika akhlaq peke yake na mtume mwingine alingania kwenye khilafa, sio mtume. Sikiliza aya semaje. Qala Allah Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin. Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote, mtume yoyote, illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu, isipokuwa tulimfunulia na kumletea wahi ya kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wamwabudu. Hii ndio da'wa ya mitume wote. Bimaana hakuna ikhtilaf baina ya mitume wote, kuwa mitume wote walipokuja kulingania kitu walichokilingania ni tauhid.
Kwa usije hapo ukasema kwa huyu wasaidiana na huyu kwa sababu huyu mwache aendelee kulingania katika khilafa, Hizb ut-Tahrir, na yule mwingine alingania kwenye akhlaq tu tablighi, na yule mwingine alingania katika kupendua pendua maserikali Ikhwanul Muslimin. Haya mapote yote haya balash balash. Ikiwa hulinganii katika tauhid hauwezi kufaulu katika da'wa yako. Na sisi tunajua kwa nini watu wakimbia hili jambo. Ukitizama makini, kwa nini watu wakimbia kulingania katika tauhid? Siri yake ni maneno ya Waraqa ibn Naufal. Waraqa ibn Naufal alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kuteremshiwa wahi, ameingiwa na hofu. Khadija radhiallahu anha akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka kwa Waraqa, akamwambia msikilize asemaje huyu. Na Waraqa alikuwa ni mtu ambaye amesoma vile vitabu vya kabla ya Mtume sallallahu kutumilizwa, bimaana Taurat wal Injili. Akamwambia, ewe kijana wa ndugu yangu, kwani wewe una nini? Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mmetokewa na jambo kadha. Kwa kifupi akamweleza kuwa huyo aliyekujilia ni malaika Jibril ambaye huja kwa mitume wote waliopita, na wewe ni mtume wa Allah. Ya laiti mimi nitakuwa na nguvu, idh yukhrijuka qaumuka, siku ile watu wako watakutoa hapa Makka, watakufukuza hapa. Haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaanza da'wa, yule bwana amwambia, natamani niwe na nguvu siku ile watu wako watakufukuza hapa Makka. Qala aw mukhrijihum, mimi watanitoa hapa Makka, nafanya nini mimi? Kitu gani mimi nimefanya hata nifukuzwe hapa Makka? Waraqa akamwambia, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yoyote atakayekuja kulingania na kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Na leo sisi tuishi kwenye asri ya TikTok na Facebook na kutafuta followers. Sasa wewe ukianza kulingania katika tauhid utachukiwa. Hili kuwa tayari nalo, wala usifikirie mara mbili. Lazima unapolingania katika haki na tauhid na aqida sahiha utawagusa watu wengi ambao itikadi zao za batil. Kwa hivyo utachukiwa, utakuwa huna followers. Na mtu atakaa kikaa hivi aone watu wamekaa msikiti mpaka mwisho kule. Kwa hivyo atazungumzia mambo mengine ambayo pia yana umuhimu wake katika sheria. Hatusemi hayana umuhimu, lakini akawacha kile ambacho ni muhimu zaidi. Tuelewane. Kwa mfano, ikiwa leo wewe utajenga dawa yako katika kuzungumza mambo ya ndoa, basi utafurahi. Alafu utie mambo ya kuchekesha chekesha pale ndani. Wewe wazungumza ndoa tu, kisha watoa visa visa pale ndani, basi mashallah watu watakukubali. Kwani ndoa si kitu muhimu? Muhimu, lakini tauhid ni muhimu zaidi, ilikuwa ipewe kipaumbele zaidi. Lakini watu waangalia katika mujtama, watu wapenda kitu gani? Wapenda jambo fulani, basi litazungumziwa lini. Lakini huu msingi jamaa wa ukwepa, hawataki kuuzungumzia kwa sababu waona watajenga maadui dhidi yao. Leo kuna watu wangapi wana itikadi chafu chafu, waabudu wa makaburi leo hawana haya, hawana haya. Kuna mmoja ambaye tuliwahi kumrudi, alizungumza akasema ataka aya ama hadithi sahihi inayosema kuwa haifai kuomba maiti. Fikiria, hebu fikiria wewe. Shekhe huyu asema ataka aya ama hadithi. Alhamdulillah tulimjibu siku zile, aya ziko nyingi na hadithi nyingi zinazungumzia kuwa kuomba maiti ni shirki. Walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah sema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Mashaallah, hii aya iko wazi kabisa kwa wale wanaoomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaombi chochote bali wao ndio wanaoumbwa. Allah akasema amwatun, maiti. Umeelewa? Sasa kuna makhurafi wangapi hapa Mombasa?
Ambao wana hauli zao wenyewe na kuomba maiti kule. Hata wakikwambia tu, na kuna watu utetea, na hata ukaona waomba ujue kisha shikwa na kigugumizi hapa, waomba maiti, wafanya shirki kwenye makaburi. Nenda wewe ukienda Nairobi, ukifika pale Mackinnon Road pale, egesha gari kando, ingia pale ndani, kisha utizame kuna vituko gani pale. Sasa hawa jamaa watakujengea uadui, na wako wengi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun, ni wengi. La katharahum Allah hadana Allah wa iyyahum, wengi. Sasa wewe uzungumze kuwa ni shirki kuomba maiti, ni shirki kwenda kutawassal kwa maiti, utakikuta hiki. Ukipita njiani onyeshiwa vidole tu, onyeshiwa vidole. Na ikiwa sasa wewe wajali watu, sasa ikiwa wajali watu wasema nini, uwezi. Ndio yule mmoja asema dawa ya haki, lakini la mwachukiwa kweli kweli, kila mtu achukia, nitakaa vipi mimi? Kwa hiyo baki uza askirimu, kila mtu atakupenda. Kija pale nipe strawberry, nipe vanilla, nipe chocolate, utapendwa na kila mtu. Nani? Ah, yule muuzaji askirimu. Kienda na watoto wafurahi. Wewe wacha dawa, kauze askirimu. Na pia usifikirie ukiuza askirimu zako utasalimika huko. Kidogo utapata wengine ambao pia hawatokuonea raha. Wallahu almusta'an. Washahida linafsihi ta'ala bilwahdaniyya washahida biha lahu malaikatuhu wa ahlul ilmi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejishuhudilia ye mwenyewe nafsi yake kuwa yeye ni mmoja anayestahili kuabudiwa, na hili pia wameshuhudilia malaika wake, na kadhalika wamelishuhudilia ahlul ilmi, wanawavyuoni. Qala ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudilia hili kuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Tena shahada hii, wajua Allah kushuhudia jambo huonyesha umuhimu wa lile jambo na uzito wake, na akawashuhudisha jambo hili viumbe wa bora kabisa, wal malaika, na malaika, wa ulul ilm, na wenye elimu. Hao wote washuhudia hili. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Kwa ikiwa Allah ameshuhudia hili jambo kuonyesha kuwa hili jambo ni tukufu mno, hakuna mfano wake, kumpwekesha Allah katika ibada. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ولما كان هذا شأن التوحيد كان لزاما على كل مسلم أن يعتني به تعلما وتعليما وتدبرا واعتقادا. Kwa kuwa hii tauhid hili ndiyo jambo lake, bimaana ni muhimu kiasi hiki, basi imekuwa ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu awe atalishughulikia hili jambo kisawa sawa, kujifunza, kulifunza na kulizingatia na kuliitakidi. Liyabni dinahu ala asasin salimin watmi'nanin wa taslimin hatta yas'ada bithamaratihi wa nataijihi. Afanye hivyo ili aijengee dini yake juu ya msingi uliosalimika na apate utulivu wa moyo. Kuna baadhi ya watu waona ule upinzani watu wa tauhid wanaopata katika mujtamaa wawatia dhiki. Laiti wangelikuwa wajua. Wajua hakuna raha kama mtu jambo lake au kila jambo lake alielekeza kwa mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Rajulan salaman li rajul, yuko na mmoja tu peke yake. Na Allah amepiga mfano wa mtu ana, yani mtumwa kwa mfano, ana mabwana wake shuraka mutashakisun, Kila mmoja amesimama na kila mmoja amwamrisha amri kinyume na mwingine. Unaona? Yani ana huyu ni bwana wake na huyu amiliki na huyu amiliki. Huyu amwambia nenda kulia, yule amwambia nenda kushoto, mwingine amwambia kaa chini. Sasa anabaki hajui ende wapi. Na mtaona nyinyi hao washirikina hao hata sura zao zaonyesha ni mtu hairan, hajielewi kule anakoelekea. Watizameni. Saa nyingine huja misikitini umeona mtu amvaa pete 1 2 3 4 5, huko amvaa pete, akitembea vidole vyatetemeka. Una nini baba? Akijikwaa tu nje hapa, mfano anatembea jikwaa tu, mimi wacha nikaangaliliwe, sijui nina nini, labda ninafanywa hivi, labda ninafanywa hivi. Aenda kwa wachawi na waganga, hana raha maisha yake. Mara ambiwa achinje kuku, mara ambiwa achinje mbuzi, mara ambiwa achinje ng'ombe, mara fanya hiki, mara fanya, hana raha maisha yake, hapati utulivu wa moyo. Sasa mushrik ni mushrik huyu. Lakini muangalie mu'min muwahhid, wa rajulan salaman li rajul. Ikiwa ni mtumwa kwa mfano, ana mtu mmoja tu ndo anayemmiliki, yeye ndo amwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hata tiziki ni mmoja. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awe ndiye msimamizi wako, ndiye anayekumiliki bila shaka. Uwe yeye peke yake ndio wampelekea shida zako na dhiki zako, wewe uonaje? Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Alhamdulillah. Hal yastawiyani mathala, hao wawili kweli watakuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo anayeitakidi tauhid na aqida sahiha apata utulivu wa moyo, wala hatatiziki na wingi wa wale wanaomfanyia upinzani. Wakati asoma hadithi ya Ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Umma wote ukakusanyika kukunufaisha wewe mmoja na kitu chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Walau ijtama'u, na lau kama watakusanyika umma wote, ala an yadurruka bishay'in, ili wakudhuru wewe kwa chochote kile, lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah amekiandika kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Allah akikupata na akikugusa na madhara, hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake. Kama vile upande wa pili akikutakia kheri, hakuna anayeweza kuizuia ile kheri. Sasa hebu fikiria, huyu muwahid aishi na itikadi hii, atatikiswa na kitu gani? Roho yake yapata utulivu bwana. Vile utakavyomfanyia wewe, hata habari hana. Ajua kuwa anayepeleka mambo katika huu ulimwengu ni Allah jalla fi ula. Na lau kama si hivyo, basi wangelikuwa wale watu waovu wawadhuru watu wa kheri, lakini haiendi hivyo. Yale madhara yanayowapata ni yale ambayo tayari Allah ashafanya nini, ashakuandikia. Kwa hakuna zaidi ya kuwa yeye atekeleza qadari ya Allah. Ikiwa qadari ya Allah ameandika iwe hivyo, basi huyu atumiwa tu kupitisha qadari ya Allah ambayo tayari ashaiandika. Na pia linapokupata ilo baya linalokupata, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Bado yule moyo wake mpata utulivu kabisa kuwa hili lililonipata mimi ni Allah ameniandikia, kwa mimi namtegemea yeye peke yake katika hali zake zote, hatikisiki, ana utulivu wa moyo kwa kuwa ana tauhid. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo awe ataisoma hii tauhid, aifundishe, aizingatie, aitakidi, ili ajenge dini yake katika msingi uliosalimika na apate utulivu wa moyo na kujisalimisha kikamilifu kwa Allah, hatta yas'ada bithamaratihi, ili apate kujishindia yale matunda yanayopatikana katika hili jambo adhimu la tauhid wa nataijihi, na natija zake nzuri. Tauhid na raha, raha sana, lakini watu wengi hawajui. Lau kama watu wangefahamu na walinganizi wangefahamu Ile raha unaoipata watu wa tauhid, ingelikuwa watu walingania katika tauhid, yatosheleza kuwa ndio ufunguo wa pepo. Haingii peponi isipokuwa mtu wa tauhid. Na hata akiadhibiwa mtu wa tauhid, ataadhibiwa kwa kadri ya madhambi yake, lakini mwisho wake wapi? Mwisho wake ni kuingia peponi. Ataingia peponi sababu ni mtu wa tauhid. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana, ni juu ya Muislamu kulisoma, ni wajibu. Huna khiari, ni wajibu kwa wewe Muislamu kuisoma tauhid, uijue, uifuate. La sivyo mara moja waweza kutekwa ukaingia katika ushirikina, pengine hata bila wewe kujua. Wengi wengi katika watu waliozama katika shirki ni kwa sababu ya kuwa mbali na kuifahamu tauhid. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu.